Unspoken Logic kwa mama analia na kushaga meno. Ati umesema tusiite pesa yako nini?
Pesa yangu si kichele.
Eh.
Na si maziwa.
Ni
Funds.
Sawa basi, si ujiintroduce buda. Salimia watu.
Jeff on the case, Unspoken Logic.
Jomanase hapa.
Yeah, man.
Oza oza Abedi.
Tioza. Buda tumesema tu usiite vitu kichele hapa hivi.
Oza.
Pia oza iko kwa
Tena shaanza woza.
Oza.
hiyo ushaharibu.
Meanza woza.
Oza bado ni hiyo.
Kidogo kidogo utaanza stop shoulder.
Eh?
Si ndio?
Kidogo mic imeenda, acha ujinga.
Hiyo stima ndio zitapotea kwanza.
Yeah man, nasemaje?
Tuko best kabisa, tuko fiti, tuko freshi. Mmeshindaje mtu wangu?
Umeshinda tu ushindi.
Hatujashinda in a minute bana.
Bana jo.
Kutoka tu my draw.
By the way, it's been a minute.
Imekuwa ni noma pia, yani hata kwa live sasa imekuwa ni noma. Mi hata
Lakini sasa unaweza attest that game yetu bado imeenda kiimprove.
meng'ang'ana.
Mbaya, tuko best.
Game yetu imeenda kiimprove.
Manu imeng'ang'ana, to be very honest.
Ule jamaa kinyoani hivi.
Mi unajua mi uoga yangu tu, to be very honest, mabeste wangu wote ni wa man. Karibu wote. So nilikuwa naona huruma bana, yani mbaya, yani hadi nilikuwa like bana, yani
Sasa ni huruma unatuonea? So sasa hata ukiongea ni huruma unaongea na ukanyagia tu hiyo story bro. Hatutaki huruma. Unataka huruma bro?
Hakuna.
Basi kanyagia basi bro.
buda, ni huruma juu mnaona
Worthy team.
Kanyagia tu.
Juu nilikuwa na umechapwa hadi siwezi pigia Manase.
Worthy team.
Unapigia Manase simu hivi buda sema.
Lakini hakuna kitu fulani ishaini bamba. Kaa nimetulia hivi ofe, alafu huyu jamaa ananipigia simu ananiambia ni aje mzee, uko kichele? Nikamwambia niko na fans, tulishinda jana game yetu jana, nilikuwa nimebet. Wacha usikie pesa ya Man U vile nitamu ukikula nayo lunch mzee.
Ni either akubali ama akatae.
Baba, jo.
Unajua hata ni pesa ngapi alituma?
Nilisikia fiti.
Ngapi?
200 ya matumbo umbwa. Unadhani hata ni pesa kidogo?
Matumbo na huko kwenyu lunch ni 80. Cha ujinga.
Bora ni fans.
Hiyo ni pesa ya maana. Jill, uliweka Jill?
Chill.
Jill iko sawa.
All in all umekuwa fiti, umekuwa best.
Jill mzee.
Ujaenda na floods jo, floods last week jo imebwaga jo mtu.
Mimi nimekuwa best. Aje zitabebaje mtu mzito kama mimi brother na mjanja.
Lakini yenyewe kweli wewe uko sure jo.
Floods zenyewe zimefanya watu mbaya.
Lakini unajua jo, ile ya last year ilibebaga boys wako. Si unakumbuka jo last year?
Nakumbuka.
Alikuwa ishi na sasa yako best.
Sasa yako sawa.
I thank God man. Ulikuja hadi na yeye hapa hivi jo. Jo kwa na place ya kudozi.
Sinakumbuka. Artist.
Alikufuata kila mahali bana jo.
Gorero, big up Eddie Gorero every day.
Manze nyumba ya mokoro wake ilienda.
Eddie.
Nyumba mzima jo, nyumba ilienda jo.
Msee anaamka hivi anaona keja mokoro inaenda.
Bana jo.
Ngori.
Inaenda yani nakata kona hivi sasa ni siaka nayo.
Mfuate madhe.
Anafuata mokoro. Uzuri keje kaenda kwa mti. Nga.
Uzuri.
Uzuri tu.
Yaani hiyo ni uzuri bana.
Lakini ile kitu nanibamba sana na zenye zili happen juzi. Unasikia ile mtego wa panya unanasa waliokuwemo na wasiokuwemo.
Wallahi, wallahi.
Wale watu wa middle class, iliwawahi mbaya sana. Unaona makija zilikuwa South Sea.
Si middle pekee.
Si unasema iliwahi kila mtu.
Iliwahi kila mtu.
Kama wewe ni wa maandamano, kama wewe si wa
Kabisa.
Wewe maandamano wote.
maandamano, kama wewe sijui ni wa sijui protest ama si wa protest, uliwaiwa.
Hiyo no, hiyo mvua ilikuwa noma.
Hiyo ndio iliwaiwa.
Lakini imeteach watu ma lesson. Lakini kawaida binadamu hawasikiangi. Kama kawa kama dawa hawasikiangi.
Yeah. True.
Unaona? Hii si mvua ya kwanza Kanairo. Hata kama enyewe round iliosha watu River Road, magari karibu panchi zilienda, sijui wapi nini.
Paki bana.
Wakenya wala ningi.
True.
Hatula ningi. Hiyo unaona hiyo kitu yote imehappen hivyo. Sasa tungekuwa tunaongelea trauma response team.
Bana. Iko kwa ground.
Yani na si ground pekee brother, watu wako trained kuswim kwa water. Yani ma disaster.
Manze.
Yani hatuna hiyo team tunajuanga sisi kama wa Kenya ati wako wapi?
Wewe kwanza hata unajua
Wewe unaweza fikiria ati kuna response team ya trauma.
moja tu ati unaweza chukua simu upige 911.
Si 911, 966 ya trauma response team unasema ni aje kuna ka landslide kako karibu ku happen, where are you?
Lakini wewe uliona ile siku ule Governor Ray aliitwa nini? Aliitwa kwa ile committee fulani akiulizwa huyu fulani ndo head of disaster management.
Ya Senate.
Sawa. Amesomea course gani?
Manze tourism, sijui ni tourism ama kupasua
Theology.
Si theology.
mayai. Theology.
Pastor Buddha.
Sasa hiyo trauma response itafanywa na kina nani jamani?
Manze
It was very disheartening.
imagine. Unajua hii ni a very critical team design.
Yes.
Hawa ni wase wanafaa kuwa maybe hata mse ame step out of army, amejoin hiyo kikosi juu ya pay.
Ama ameisomea. Yeah.
Sawa, Ni mse ako physically fit kufanya hii shit yote.
Bana.
Design akiitwa hata akiruka kwa hiyo maji akitokelezea huko Kamulu, ako alive. Ako alive.
Ni wa mashini.
Si ndio hiyo kikomando yani.
Bana ndo ashindwa rada. Lakini ni kweli venye unasema, umse ubongaga vitu zingine true.
Yo. Yeah.
Utanielewa saa hii juu maybe akili yako iko tuned design nyingine.
Bana.
But ukikaa chini uabsorb kenye nasema,
Uko bado kwa mapo.
Yeah.
nasema ukweli.
True.
That's true.
Cheki, ni kama kusema tu ukweli. Masanse, sina ubaya na sanse, but utapata hata kwa traffic sanse anaweza bondwa na dinga haraka.
Mm.
Yeah.
Mm.
Amechoka, amenona vibaya, mzee yani hayuko fit.
Yeah.
But
Unaona? So hata issue hata si masanse. Sawa? Ni venye kuna venye system.
system. Yeah.
Hakuna matimu kama hizo za kuokolea. Mvua iliisha juzi. After imeisha hivi watu wamenyuria, Red Cross ndio inatokelezea.
Wacha hata Red Cross.
Watu wametokezea, wamehema, ma equipment ati ndio wametokelezea hapo.
Sasa ndio Kenya Army sasa wako hapo wanavuta magari nini? Bana.
Hao wenyewe hata hawajui kuswim. Na that's the saddest part, bro.
Si moja alidedi.
Wakenya wengi hawajui kuswim. Do you know, nimekaa hivi nikafikiria tulikuwa tunabonga na msee wangu wa Senke.
Si moja alidedi wa Red Cross.
Usiende mbali sana tafadhali.
Watu hawajuangi kuswim.
Sasa
Tuanzie hapa hapa.
juu mimi nimeona wase fulani hapa swimo. Vichekesho, my invigilator.
Najua ni wewe, hakuna mwingine.
Guys, wacha nikwambie kwa unaona kwa mjaka mwenye hajui kuswim, magodzu mada.
Ni wewe. Mimi najua wajaka wengi hawajui
Lazima ujue kuswim.
Hakuna.
kuswim.
Na kwa mbona
Lazima.
Si unaona ule pale hata hayuko hapa.
sema
Achana fulani, huyu ni kwa beseni tu kwa traf.
Au ni kilalo.
Buda, the last time lakini mse tujaenda na swim.
hapana, cha to dark.
Futa atuunguzi kwa zote za left.
I'll to dark.
Chapakoni bonds kwa zinaenda tu hivi.
Lakini Charlie yako sawa?
Charlie something.
Charlie tu ni biceps to gym.
So my question is, who is to blame when it comes to blockage of all our drainage system? Kwanza tuanzie hapo, the bad management, na at the same time venye tu hiyo disaster yote ili happen. Ni nani tunafaa to blame? Is it government ni sisi?
Gava na sisi.
Okay, nani sana anachukua blame big?
Gava.
Kwa nini gava?
Cheki, unajua watu watasema jioni kuna honga na county government kwa si jioni unaonanga makanjo na mawilbaro pale nini nini nini.
Wakiokota pipa nini nini.
Lakini ebu kaa chini hivi uangalie hata venye wasi ufagia. Sawa, asubuhi utapata tao kuna mapipa na manini.
Yeah.
But hata ukiangalia hizo si kazi yao ni kusafisha tao.
Yeah.
Ushaika hivi ukaona wakifagia tao. Unaona hizo ma drainage?
Yeah.
Hiyo vumbi.
Wanaivu.
60% ya hiyo vumbi inaingianga kwa hizo drainage.
Oh, clog.
Ah, zi, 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 zi,
You cheki wakifagia.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Wewe socha nimalize.
zi, zi.
utatuambia ni kwa nini
Yeah, hiyo
Sijasema wanafagianga kwa hizo ma drainage jamaa.
unasema wanafagia wakirusha ndani ya drainage.
wakirusha ndani ya drainage.
Hiyo nimekataa.
Hapana, cheki.
Aya, sawa, wewe juu umefanya kwa kanjo, wanapelekanga wapi?
Sikia. Wewe umefanya kanjo tuambie.
Nimeona wakichota hizo vitu wanakuwa angalia, angalia, angalia.
Si ulikuwa unafagia wewe, tuambie hiyo kwanza ndio ulikuwa unafagia.
Ah, wacha tuambie wewe ukuwa
Ah, say more often than not nimekuwa nikiona cha wanafanya.
Okay.
If you're observant enough, usiekele vitu nini huko shwa
Yeah.
Supervisor
nayo.
Sawa, iza.
tumesikia.
If you're observant enough, so ufagie hizo nini, wanafagia uchafu, wanaweka ndani ya nini, most of the time wanakuwa wanarudi to bags.
That's true.
So hiyo cha unasema zi.
Sikiza.
Lakini ngori ni hawatoangi uchafu hapo ndani.
But what I'm saying, hata issue sio hata kufagia, hata siku hapo. Sawa, umeidismiss mapema. Hiyo point wacha tuitoe kwa point.
Tu.
Sawa?
Unajua naogopa juu ako na senke atashikwa na makanjo tao akiona ipo.
Haya. Sikia, sikia. Sikia.
Lakini si best ya Pitoko.
Hiyo bajaji.
Ase mimi ni Morio, mimi siwezi bambwa
Pitoko si ni mori wako.
Waseme yani wewe Rasul ulikuwa unatuongelelea.
Kanairo, si ndio? Ah, aje na mimi wengi ndio nimewapea kazi huko, si ndio?
Oh. City Hall buda.
Cheki, hata without saying that brother, hakunanga hiyo system. Unajua Kanairo chini kuna underpass mingi zenye zinakwanga zililokiwa kitambo in the 80s.
Yeah.
Kuna ma whatever huko zinafaa kuwa zinakliniwa brother, zina unclogiwa.
Okay. Zina unclogiwa. True.
Unaona, kusema tu ukweli, hata kama Kanairo ina need hiyo 20 billion kufanya hiyo shughuli, si unaona ile yenye tuko nayo saa hii ikipigwa tu kazi yake safi, unclogiwe, ifanywe fanywe whatever whatever,
True. Ifanye shughuli. Wache ifanye. Hakuna kuclog, hakuna maji ku.
yani tutakuwa tumereduce hiyo flood. Huyu boy wa Kanjo anacheka sana, anafurahia,
Anafurahia. Unajua leo amesema kusukuma wheelbarrow. Anajua ngori iko wapi?
wameambia kuna mato
Corruption. Amekula pesa ya brush huyu ya tao.
amekula brush,
Unajua chanacheka juu most of the time Steve story ya kuclog inakuwa kwake ni kitu ingine tofauti.
but siekelei Kanjo, eh?
Hebu.
Hebu toka.
Hebu.
Hebu nikuulize bro. Huyo amesema ni sisi na Kanjo. Sawa, Kanjo tuna ni the arm ya gava, so which means ni gava imefail in a way. So unaona ni gava ama ni sisi?
Kwa Kuna jamaa fulani alikuwa gana kwa hii podcast, alikuwa anaitwa Drew. Big up sana Drew mahali yako.
Druski siku zote.
Druski.
Drew, kama ushaitembea na Drew, ukitembea na Drew utupagi takataka juu yeye hata anaweza enda na akaiokota akaeka kwa mfuko.
Siku zombo.
Like yeye msee, juu anasemanga kama unatupaga mabottles hivyo kwa barabara na maganda na nini, ile siku yenye gari yako itabebwa kwa sababu drainage ilikwama maji kanini, usilaumu mtu yeyote.
Na nani?
True.
Unanielewa? Kwa
Yeah.
True.
sababu the moment unatupa chupa, hata tuko ukitoka kwa barabara utaitupa inaenda wapi? Wewe unaitupa ukifikiria inaenda wapi? Unaona? So alikuwa anasema ni easy ikianza na sisi. However, pia I think kuna a failure from the government side pia. Of course tunajua tu ni kitu systemic. Warnings mingi sana zilikuwa zimepeanwa that Nairobi is a swamp. Nairobi haiwezi maji yake inaholdiwa tu kiasi. Like you hold maji tu kiasi and then inakuwa tu ni disaster. Na ni vitu zilikuwa zimesemwa kitambo, like watu walikuwa wanajua. So kuna hiyo tu kinoma tu systemic iko tu hapo. However, since ni kitu msee alikuwa anasema hivyo akiwa na remedy, ni sad that hakuna msee ashai take to account yenye advice yenye msee alikuwa anapeana na vitu kama hizo zikachange. Again, pia muonaga tunakuwaga tuko misplaced kiasi, kwa sababu kuna place nilikuwa nimeenda a while back na nili notice hiyo place every 11 AM unaonanga washosho kwa streets, hao ndo hufagiaga mtaa.
Mtaa.
Unaona? Na I think probably nili overthink, but nilikuwa najiambia kama hawa si walichukua aspect ya vile mamkoro huchunga makeja zao wanaziweka zikiwa safi, wanaweza bado leta hiyo mentality kwa street na waka make sure ni kusafi, kwa hygienic. Naonanga pia ni kitu inaweza work vizuri sana. Juu mavijana, ukiweka mavijana, vile tu unaonanga msee ameingia mboka tu juu ya anataka ku clock in ma hours akanjwe, huyu msee hajaeka effort na si kitu yenye inambamba.
Kweli.
So I feel like ni kama tukeza chukua hiyo approach ya mahali skill ya msee iko ndo anaekwa, mahali strength ya wasee iko ndo wanaekwa hapo. So unapata kama hao mamshosho wenye wako tu kwa mtaa down
Kweli.
I agree.
wanaweza letwa huku juu na ni vitu ni ideas zishapeanwa tayari.
Unajua venye mnasema hivyo, nilikuwa naangalia report ingine hapa, nakumbuka ishaibongewa. So Japan washai donate a master plan ya kuredesign Nairobi. Sijui kama mnajua hivyo.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Guess your master plan iko wapi? Iko archives. Inakuanga hapo, unaweza enda na uombe record na upewe. Okay? Venye wase walitumia, I think nimeona hapo ilikuwa ni bilioni kadhaa, yeah?
Kutengenezewa master plan.
Kutengeneza master plan peke yake 2.6 billion. Right? Kutengeneza hiyo master plan. Hiyo stuff ilichukuliwa, ikaenda ikazundwa. Sawa? Niambie saa hii ukienda juzi ukiona gari ile siku gari ikitaka kubebwa na maji, ile siku nikikutumia vida. Guess tulikuwa wapi?
Paki.
Tulikuwa Paki Avenue.
Umeguess right, umeguess kwani mlikuwa naye
Sawa.
Sinajua, mimi najua marodi.
Nilimtumia, tulibonga nikamtumia, akajua tu akaona bana huyu ni kadere.
Si niliona nikajua penye yako. Mimi nikigonye master.
Sawa kigonyi.
Bana. Kwa hiyo ame drive Bumblebee.
Eh, waja mimi ambapo ni guess kitu nikaguess hivyo right bana.
Sasa huyu msee aliona hivi akaambiwa buda alion Paki. Alikuwa ashajua.
Yeah. Oh.
Yaani anajua tu na gate fulani ya muhindi hapo. Unaona? Kiesto.
Ah, lakini bado si unakumbuka hiyo ndo maira mlikuwa na Hare Krishna
Si ndio, bana jo.
Kukula mchele.
manza. Jo.
Kula mchele jo na zile maroti.
Tahe.
Sasa nilikula hizo chakula za Wahindi juzi, pilipili.
Tahe.
Mimi sitaki hizo vitu.
Mi sasa nimeenda harusi master. Harusi ya Waindre na Waindre wakulangi nyagus. Lakini watu wa culinary manze wako over 40. Wote kitu tofauti.
Na hakuna nyama hapo.
Mimi sijai unaona chevra?
Wanapika vitunguu.
Chevra mimi sijaiona inakulangwa na dhufu. Chevra niliwekewa, nikaekewa supu ya minji.
Ingekuwa
Sasa mimi unajua mimi ni msapere na najua hii ni chevra inabaingwa area Crips.
bana.
Alafu naekewa minji. Na okay, unajua kuna watu sema hiyo minji ni cheap. Kuna hii minji hii hutoka na haraka, inakuanga poa, inakuanga very sweet. It's very cheap but ni tamu.
Nimeicheki.
Hiyo minji ndio inaekwa juu hivi.
Kwa chevra.
Tena kitomato kwa chevra mzee.
Na ile kwa tomato.
Sasa mimi nakaa hivi naangalia vitu zinakaa nyake, nafika hapo nauliza hii ni nini?
Naambia, "This is not meat, we don't eat meat."
Hebu shikilia mic.
Nekewa sijui nini na nini.
You want to eat our God?
Mzee, nilieka tu vitu kando, niliitisha juo, mchele na ndengu. Hiyo tu ndo niliweza kukula.
Hebu
Wacha ni wetu lakini ni kweli ilikuwa kesi bana.
Lakini jo, nilijam kidogo juu nimezoea kula nyake. Unaona? But ulikuwa unauliza, turudi hapo.
Nilikuwa nasema hivi. So ukienda hiyo avenue, hiyo area avenue, how many new buildings zime crop up tangu hiyo esto itengenezwe?
Oh, ulikuwa umeniuliza swali, master.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. How many buildings zilikuwa zime crop up hapo? How many new buildings ziko Kilimani? How many new buildings ziko Kanairo zenye zinaapproviwa na the new government?
Hata hii Karura msitu saa hiyo yenye watu enda joga, kuna mashughuli bado zinaendelea huko underwo underwo, yes, eh.
Zinatengenezwa huko, si ndio? Under So my question is, hizo vitu zote, bro, haziwezi hold sewerage system ya Nairobi, si sawa? Na they know, they are not stupid, they know very well. Umse Warges ameenda amechukua maziwa, amempea, ameinua building mzima. Hii building iko na wase ka ngapi?
Bop.
Ka thao.
Eh.
Sawa, esto wote wana denki na wase wana denki na maji, ujue. Juu mse ati hata ana denki hivo pia maji anamwaga. So hiyo ni maji ngapi inaenda huko kwa sewerage? Which means hii kitu
Wewe unaongelea denki ama unaongelea nini?
Tulia. Lakini tunaona kama sasa buildings zingine zikijengwa zinakuwa self sufficient such that wana digest hiyo nini hapo.
Inakuwa biodigester.
Wapi Nairobi?
Sio mingi, bro.
Eh, si hata hii,
Kanairo.
Ah, sema hii, bro.
hata huku si iko Kanairo.
Hii sasa obviously. Yes.
Ah, ah, hii yetu
Hii
Ah,
wanaona
cheki.
we iko Kanairo, iko Kiambu.
kashonde hapa asubuhi. Wa
Wewe hapa tuko mbuki ya master.
Hii ni Kiambu.
Buda, ushaitoka hapa hivi nje asubuhi, hii building unu kashonde.
Eh, unaweza fanya hivi hata ukiwasha kingwai uku wake.
Ilipuke biogas mtu wako.
Biogas iko kila mahali.
Lakini wacha tuachie hapo. Sasa huko amefura tumbo 24/7. Jamaa wako na ma H pylori.
Eh, ni bloody fuck it.
Ah, ah, so which means ni gava.
Eh, point yangu umeikata.
So which means ni gava jo. Si imekata juu ni mashimo mingi zimechimbwa.
Hiyo point yangu umeikata na evidence mingi sana. Ni sawa.
Hakuna maji. Unanisikia? Now building juu hakuna maji, ni nini huchimbwa?
Ball.
Kiborehole. Borehole imechimbwa hapa na manhole imechimbwa hapa. Borehole imechimbwa hapa, manhole imechimbwa hapa. Buda, hii land yote inakuwa very weak. Maji ikikuja, ma H pylori tu. Buda, unavyo umenyamaza hivyo ni H pylori inakusumbua. Acha
Amefura tumbo na ongei. Eh, hii wiki itakuwa ya kushuta magari,
Eh.
itakuwa mbaya.
itakuwa noma.
Majamaa,
So na blame nani?
Mi na blame, number one na blame gava.
Yes, nayo ni ukweli hapo, nayo nakuunga mkono,
Na kwa sababu usiponiekea hata dustbin mali naenda kutupa hizi vitu,
Eh.
lakini zinasanywa, mzee.
unaweka dustbin kadogo. Hiyo ni dustbin gani huyo Mosiria anaweka hapo? Hizo ni nini?
Si Mosiria.
Si Mosiria anaweka dustbin?
Ah, ah, yeye anafanya kazi yake kuhakikisha hiyo takataka inatupwa kwa hiyo dustbin ndogo, unaona?
Oh, iza juu. Sikujua ni bronjes.
Ah, ako sawa, anapiga mboka yake.
Mwenye anashughulikia hizo dustbin, nunua dustbin. Manze, siku hizi makantri vitu zimedevelop, buda.
Bana bana jo.
Chimba shimo, tengeneza ka dustbin kenye kanaweza ingia ndani, alafu unatengeneza kengine hapa juu yenye inaweza puliwa nje na urudishe na ufunge hiyo place na ibaki.
Si hiyo ni Singapore, si ndio?
Unaona Singapore bana.
Singapore, si tulikuwa tunaambiwa Singapore. Eh.
Wewe unakuja unanunua vitu za chuma na unajua machoko, hiyo ni goro. Hiyo inapelekwa Ndikwa very fast.
Eh, si ndio? Very fast, mapema.
Buda, kidogo jo naingia kwa nyumba ya msee napata dustbin ya Kanairo jo kwa kitchen yake.
Ilishapitia Pimich, ilipitia Pimich.
What's up, Drew? Drew alikuwa na dustbin fulani ilikuwa imeandikwa NCC.
Hebu sikia.
Eh.
NCC unajua ilikuwa
National Construction.
Na
Nairobi
Oh.
Nairobi wewe.
County Council.
Sawa, iza.
Eh.
But hiyo siku alikuwa na hiyo siku, by the way, tukiwa
Ni
Nairobi County Council mbwea.
Oh, yeah.
wadogo, by the way, dustbins ilikuwa inaletwa na kanjo. Si ndio?
Yes, ndio. Kitambo ilikuwa inaitwa Kanjo.
Eh, ilikuwa inaletwa na kanjo mtaa.
Bana, mi hata nilishanga kumbe tu jina uliona.
Wao walikuwa Uvira.
Lakini unajua huko Kanairo, bro, tulia, cheza
By
We umbwa.
chini.
the way, Gafe ni Kiambu.
Wapi Kahawa Barracks?
Eh, si ndio?
Eh, ilikuwa ni
Eh.
Lakini huko ilikuwa
Kiambu.
Wewe ni Wambuki ya msee.
clean. Buda,
Eh.
Eh.
Tali tali.
Unajua umeishi kwa nyumba za single servants hadi ukadhani ni zenu.
Ah, the heart of the Kanairo.
Tali tali.
Kwani umeamua ni banta show mzima.
Kwetu. Ngara.
Eh, amisiwa.
Mnachujwa jo, mko like, hii ni nyumba yetu.
Ngara Housing.
Mko, hii ni nyumba yetu hadi mna kumbe hii ni nyumba ya wenyewe.
Eh, kumbe ndio ilipangwa rent.
Bana.
Kumbe ni ya gava.
Ati.
Eh.
Lakini which means gava ina to let down in a way. Sawa?
But hiyo venye umesema ati na si uongo, gava ukiingia Pango, Eastleigh, Eastlando, sijui kuliendaje. Si unajua baro inafaa kuwa na pavement.
Yeah.
Ukiingia area kama Eastleigh hakunanga pavement. Sawa?
Mi kwanza
Hakuna pavement, ni rodi peke yake. Sitasema ati ni Msoma ama ni Mwarabu ama ni Muhindi ama ni Msapere anajenga, but wenye wanajenga hizo makeja, hiyo Eastleigh business community wananunua hadi pavement. Yani una venye gava ilikaa iko za mastage za Kanairo zote, iko na inakuanga na wadosi. Hivyo hiyo hooliganism ndio inaendelea bado Eastleigh. Yani hakuna pavement, hata huwezi park gari, hauwezi drive ati Eastleigh poa, lazima utolewe kale ka nyororo.
Yaani dingo yako iko hivi.
Kama unaingia kwa shop hapo ndo utafunguliwa, kama unaenda kwa hoteli hapo ndo utafunguliwa, but hauwezi park gari yako anywhere.
Ai, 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 Haina hata parking.
Hakuna parking, watu wameuza kila mahali.
But unaona
By the way, unajua mimi niliona Muratina imejengwa kutoka mlango mpaka Pumu.
Si yote imejengwa na hakuna parking.
Yote hivi.
Hauwezi weka gari yako kwa pavement.
Juu kutoka tu kwa baro hivi ni sharks,
Ni mtaro.
mtaro, alafu zile manini za kanjo, zile ma shop.
Mashop, ma MCA wa area wamejichukulia.
Hiyo
Yani huko ni ukatel, umafiaism inaendeleanga huko.
Inaendelea huko.
Hizi ni za huyu MCA, ako na mambogi yake.
lakini kwanza wewe
Si mimi hiyo ni area yangu master. Sina jua kenye huendelea.
alafu wewe kwanza wewe hata hufai kuwa unabonga sana juu mamori wako ni watu wa gundu na watu wa gundu wanaenda kumwaga kwa barabara.
Sijakataa. Sijakataa. Mimi si ndio hiyo. Hiyo ni hooliganism, unaona? Na hiyo hooliganism brother, ikiwa imeanzia pale juu, ita trickle down mpaka ule msee wa kuchukua tako.
Oh, pia
Hivyo ndio viazi zikioza, you trickle down zinaoza zote.
hierarchy.
Haianziangi chini peke yake. Ukiona hii mtaa kuna, yani hata masanse wako na favorites wao. Yani kuna kuanga tu na kakitu fulani kanaendeleanga huko, but it's the way of life.
Kasako fulani.
Mpaka ukiwa huko it is normal.
Juko ndo maziwa inatoka, unaona?
Unaona, it is normal, unaona?
Kama chain yako itoi maziwa, hakuna mtu ataifavor.
Ndio hiyo.
Juu niliona video ingine juzi, watu wamechukua gundu wakateremka nayo, alafu wakaenda wakaimwaga Eastleigh kwa barabara katikati. Hizo ni za ovyo sana.
We, huyu ndo alikuwa anasema tusiite pesa yake kichele.
Si
Anatuambia gundu. Gundu ni nini?
hebu gundu.
Buda hata tujui gundu ni nini.
Gundu ni takataka.
Eh? Gundu ni takataka.
So unaona vile sasa ati dustbin za kwenu mtawaga zimeandikwa sijui ni nini. Sasa huko downtown kwa kina Jeff, kwa gani maboy wamechukua matiplo. So wanaendanga wanachukua hiyo takataka, so wanalipua zao.
Oh. Wanalipwa zao.
Sasa wananga place ya kupeleka.
So anaenda kutupa kwa barabara.
Bana.
Gundu ni gunia.
Oh, si ndio nilikuwa najua gundu ni gunia.
Gundu sasa ukisikia hao maboya hao ndio wanachukua gundu huku.
Ah, gundu. Sasa wanaenda wanaweka hapo, ina clog maji inajaa inaingia kwa makeja zao huko down chini.
So
In a way.
Na poor planning, that is poor planning brother. Gava hawajapanga wasee, hawajaweka good systems za maji kupita, vitu kama hizo.
So which means sisi, hebu acha tuongee.
Yani gava inauza every land that is available, hata water, yani place maji ilikuwa ipite. Unajua hata hii Kanairo hata hiyo master plan by the way umeongea, watu waende waangalie hiyo master plan ndio wajue penye rivers dries you kuwa seasonal rivers na permanent rivers.
What are you? True.
Unajua ukijua penye dry rivers ziko, kwanza this is the best time to buy land.
Yeah.
By the way, the best time to buy land. Ndio kanga ukijua nikinunua shamba hapa nimejipiga nimejisex.
Kidole.
Na hapa ukijua umejisex, hauwezi nunua shamba hapo
Kachabali.
Hebu nikuulize bro, wewe kwani uliishi Ochani?
master. Au ni wa huko?
Homa Bay inasemaje?
Homa Bay mnaliaje jo?
Najua shida yenyu, nasikiza mkidanganya hapo hivi.
Mosquito na malaria.
Aero.
Aha. Hebu unaonaje gava inatupiga kidevu?
But it's and too bad, back to the same thing, share responsibility.
Yeah.
Shared responsibility, because part of it ni sisi na part of it ni gava. On us, land, most of these buildings zimejengwa kwa rivers, waterways.
Waterways, waterways.
So unapata watu wamehonga kanjo, si ndio?
Yeah.
So at the end of the day ukiambia the same, in fact, sorry for digressing, niliona Air Center rumors. Air Center apparently imejengwa kwa among the
Waterways.
so waterways ama corridors. So kuna msee alisema some of these places zinafaa kubomolewa. Ukienda kwa comments, msee anasema anatusi huyu jamaa mwenye ame comment about your place.
You
And then unareasonaje? Because this river, this place kukiwa na floods, what happens ni either mkoro wako ama mzee wako atabebwa na maji.
bad.
But because unatafuta kichele, you don't want that building to get destroyed, unaona? Ama
Inasemanga kama if corruption is not on, if corruption is
Hebu Vosti, niko na idea.
If it's not benefiting you.
not benefiting you, it's not sweet. But when it's benefiting you, it's not corruption.
Yeah, lakini wewe ushaishi maisha fiti kidogo ukaanza kutamani corruption wewe.
Haya. Cheki. Unaona venye umesema?
Mbaya.
Kiasi.
Umekaa siku mbili Kama boy wangu fulani alipata shughuli ya kukaa Intercontinental si Stanley siku 2. Alikuwa anasema sasa hii ndio nimeelewa mbona MC wa mtaa huwaga hivi. Kama hii ndio life.
Walai, hawezi go back.
Like
Ushaikalia pesa ya corruption ushaikalia ama ukasikia tu?
Si once. Si once, master.
Tuambie.
Unaikulanga bila regret, you have nothing to lose.
Unasikiaga fiti hadi ya
Ukikuliwa kichele ya gava.
Gari
corruption. Nini
Ai, gari izimwi, gede full tank, uko na fuel
izimwi, AC on.
Kedi
card, master, unala penye unataka, unafanya venye unataka,
AC on full time.
manze, do tu iko tu hapo kando.
unafanya ah, pesa iko hapa. Mi bro, nilikuwa naendanga reggae na mtoi fulani wa dosi, siwezi mtaja juu ni morio wangu, unaona, but huo boy alikuwa ananiambianga tulikuwa tunaendanga reggae Kapenje.
Hadi unaangalia wasee unaona nini mafala. Of course.
Watu maybe mwenye anajua Kapenje atajua sasa hata Kapenje ni wapi, lakini Kapenje, enzi ya Kapenje, Cascade Brothers, eh? Hiyo time jamaa ananiambia ye ulalia maziwa, ye ulalia ganji hivi kwa bed, akifika hivi mzae wao anawapea do.
Maziwa.
Kila mtu anapewa share yao. Yani mzae ako na do design, hajui penye ameweka bank, ameipeleka Singapore, ameipeleka wapi, anaweka kwa bediko, unaona.
Yeah.
But ngoja, before tuende sana, nilikuwa na point moja.
Yeah.
First world countries, brother, wamejenga kwa waterways, wamejenga kwa rivers, rivers hupita through the city. Why do you think so, brother? Mtu anajenga kwa riparian ama mtu anapewa hiyo privilege, one, overpopulation inafanyanga wasee wa think smart, wa think harder na wakam ku reason, unaona, innovations kama Paris ama ni London penye ile the bridge nitangoje, London Bridge, whatever.
Yeah. Na innovation. Paris inakuwaga
Sikuna mtu upita cross like London, New York, unaona. Mtu anajenga karibu na place kama hiyo ni mtu ako kichele. Uko able kujenga fortified pillars, uko able kujenga ma waterproof yani by the time unapelekea gava plan yako, wanasema huu ako na credibility ya kujenga.
Ni more of water channels mahali nini channels mahali
Unaona water channel hata penye itapika, unaona itapita, unaona kama huko West penye masupa ziko, penye maji zilikuwa zinapita tene, tuna cheki na bado kuna flood. Si ati flood ni venye watu wako na do wanaweza kutoa hizo vitu siku hizi kwa internet, unaona. But huko pia kume flood. Gava inafaa ipatie watu kama hao privilege, ndio upewe privilege, uko na do ya kutengeneza vitu waterproof pillars design, hata kama unataka I block maji,
Ama I block maji inapita chini.
si basically ni hiyo water channels.
wacha maji ipite naturally, na hata inakuwa site, yani inakuwa hadi hoteli. Msichana kama naona haya, msichana amepitisha maji underwater, yani hizi pillars msee ako do.
Under building nini.
Mtu anataka kujenga hapo ni huku, mtu yoyote pewa nyumba.
Lakini sasa huku Kibera jo, Islam yote iko kwa river. Kila mtu apewe.
Mtu anataka weka two storied build, mtu anaweka kitu hapo ni mtu anaweka pillar zake zinaenda hata 9 feet, 10 feet below the ground,
I agree.
But
hata 20.
So una blame gava.
Ina blame gava.
then
Of course ni gava. Hiyo ina story ingine.
But ni kweli ni gava, but umuonange vile tunashindanga nikiwa show ni kaa sisi tunakuwaga tu.
Gava.
Unaona vile unawekaga movie fulani Netflix, lakini net ikiwa chini bado utaona tu ni vile tunaona nikaa
Niko inakwama ukiona tu.
Yeah.
like hiyo tunakuwaga so adaptive that tunaweza piga hii kelele hapa na tumobilize wasee, kesho tutoke streets tupige perepere, and then hiyo story ikienda tu imeenda hivyo.
Hiyo story saulike.
Unaona nika sisi ndo wapuzi.
Which means ni si mafala. Ni hata mimi
Sisi ndo wapuzi
Si ndio?
husemanga si ni mafala.
Cheki, si uongo.
juu kama kwa sababu si wanasemanga electorate yetu ndio you reflect what kind of people we are.
Wakenya jo Wakenya si wote ni mafala. Yeah.
Yeah, si uongo.
Unaona? Kuna kitu fulani best yetu alikuwa anatuambia, siku naweza kumbuka tukiwa Asmara sometimes back, Njoki akisema haonange ni kama ni fair that third world countries kuna democracy.
Yeah. Nakumbuka alisema, si kila msee anafaa
Kwa sababu
Yeah.
vote.
si kila msee anafaa vote.
Si uongo.
Juu kama utavotia msee for president juu amekupea packet of unga
Yeah.
Uko na za ovyo.
enye itaiva itaisha kesho kutwa. Uko
Shida zako ni kubwa kushinda hata
but really, ngoja
You are daft.
unaona kama utavotia msee juu anaombanga ama juu analianga bana,
ngoja ngoja ngoja.
bana.
Now ndio politicians wana target, master.
Mi kwanza mi banze ati hadi unapiga magoti
Shida, acha niulize tu swali.
Hawa target watu wako na brains.
unaombea president bana.
Hatuna enough intellects Kuvote.
Kuvote.
Like Intellects na wase wa udu, si wase wa udu. Like intellects na No, like sasa malangu si wa udu.
Ni wase wa udu, master. Brother, wacha nikwambie,
Malangu si wa udu na anapigia huyu jamaa kura
Hadi
heshima idumu.
tena.
Cheki, heshima idumu, lakini heshima idumu, but penye mtu anafaa kuitwa mjinga ni aitwe mjinga.
akikwambia God, God nisamehe.
Ndio nasema.
Haki hata kama ni mzazi. Unajua watu wanakwanga wameweka hapa mpaka hata mwezi hold conversation hata na mzazi wako. Design unamwambia, hey, hapo mama, hapo ulifanya ujinga. Unaona, unaonanga ukiongea hivyo na madhako ati ni laana.
Oh,
But ukweli ni you're not her friend if you're not talking like that. Unaona? If you're like able to tell her, hey, mama, hey, hiyo ni ufala.
Ati kama
Hey, hapo ulicheza low blow.
Ah, lakini najua nini?
ati alimvotia ati juu ni mtoto wa yatima.
Shie cheki.
Ai, unaona?
Ati huyu MP wa huku.
Ati huyu madamu huku ni mjane.
Ni ati huyu mama, huyu mse, huyu mwenye alivotiwa hapa.
Ni mjane. Ndio sasa unaonanga huku inaendanga na
Ati unajua ameteswa sana.
Ati
Ati ni mtoto wa yatima.
so hiyo nakwambia
ni mtoi wa single mother.
Ni mtoto wa single mother bana.
single mother. Kwanza siku hizi hiyo ndio injection. Ati unajua dem ni wa single mother. Unajua boy ni wa single mother.
President aliyekuwa ati juu ameteswa, ati juu haku alichekelewa na unye. Wacheni ujinga wa umbwa nyinyi.
Na ukweli ni unajua,
So, huyu jamaa alikuwa na counter.
Oh, alikuwa na
Acha
can you cheki
counter. Acha
counter tusikie.
ebu kidogo tu before uendelee, before ujue Wakenya uflip vitu, before Uhunye achaguliwe, watu walikuwa wanasema tunataka mtu amezaliwa kwa udosi, mtu haezi sanya, mtu mwenye anajua kuhandle maziwa, design hata
tusikie. Juu tutamkata.
Fans.
sanya, mtu ako na funds.
Ana maziwa.
Unaniwahi?
Hata kichele, haiko kichele.
Hayuko kichele, hayuko maziwa, ako na funds.
Ako na fans.
Sawa? Sasa huyu buda ako na funds. Hata squander funds za raia.
Mtanimaliza. Cheda.
Sawa? But Wakenya wakatafuta ways of getting to him, wakamuonesha we ni aje, unasanya funds zetu.
Zetu.
Alafu wakasema sasa tuna flip maneno.
Tunatafuta ule ana mafans.
Sasa tunatafuta mwenye ana mafans.
Ako na maziwa.
Lakini
Ako na mafans lakini ako na mafans peke yake bila fans. Sawa? So si mafans wakapatia huyu jamaa shughuli.
Jua lilia.
Sasa yeye ndio ameshika fans.
hata wewe acha kujifanya hadi wewe.
Si pia mimi nikipewa master naenda missing kwanza mwaka.
Wewe ulipea huo mgaizi.
Wewe ulipewa jamaa kura wewe.
Never ever.
Bottom up.
Rasta, never. Nilio siku nilikuwa
Walai Jeff ulipigia
Wala huyu ni mtu wa baba.
mali nakula mangwarati,
Ruto kura wewe.
Huyu ni mtu wa baba. Huyu ni mtu wa baba.
wallahi billahi sikudanganyi. Hapana.
Ulikuwa mtu wa baba.
Si chochi, sikupiga, sikuvotia msei raundi.
Which means basi wewe ndio
This time round.
Wewe ndo mjinga.
ulikuwa mjinga. Wewe ndio
Hapana,
Wewe sasa ndo
ulikuwa na
susikie.
mtusi.
wewe ndio sasa
Hata
Wacha nimalize.
ulikuwa hata afadhali unge
heri ungesema Ruto.
Na joke nilivote, ni venye sitaki kuambia nilivotia nani.
Baba
We tulia, we nilikuwa asubuhi dhuraku dhuraku mzee, nilikuwa pale station nicheza chini, lakini nilivote.
ule reporter alikuwa anaitwa nani? Wewe acha ujinga huu.
Kura yako ni wapi kwanza?
Nilivote ni ya Pango.
Pango.
Mlango, pango gani wewe ndo mlango?
Mlango Pango, acha nioge kidogo kwa Pango eh?
MCA wako ni nani?
Mlango.
MCA ni nani?
MC
Wa wapi?
MCA wako.
Tuko na Suzi.
Andrew. Suzi.
O Suzi ndio MCA mlango.
Tuko na Suzi.
Suzi ndio MC mlango.
Na anafanya shughuli.
Ako fine.
Ako fine, ana
Ongea ukweli.
Ako sawa, ukweli ako sawa.
Ah, sema ukweli.
Ako sawa.
Utamvotia tena?
Naweza. Juu namjua na ananimezo.
Oh, atakuja abonge aseme sisi.
Unamvotia juu unamjua ama unamvotia juu?
Namjua cause unajua ukishajua mtu utamjua through kazi yake.
Oh.
Ndio maana unataka kujua msee.
Oh.
Unaona? Sasa watu wamejengewa kahosi hapo hivyo, hapo Karambe hapo nyuma amefanya shughuli safi.
Lakini ulipea Ruto kura.
Hapana. Sikumpea. Ukweli Wajackoyah.
Ulivotia nani? Oh, at least.
Wajackoyah nilimpea.
Lakini hiyo si mbaya.
Juu mimi najua ni wapi tunaweza pata
Hiyo at least.
Tunaelewa.
mafisi. Unaona, nilikuwa najua
Cheki huyu jamaa alikuwa na counter, point yake itapotea.
Point yake itapotea.
oh, safi master.
Nilikuwa
Umesema democracy si kitu ya third world country.
It's not a third world country because nilikuwa napiga hesabu, kuna elected leaders akina Kim Jong nini, si ndio?
Hao ni supreme.
Okay, kuna hiyo supreme and then kuna the group akina Trump, si ndio?
Yeah.
Ukiangalia the pattern, most of these leaders wenye wamekuwa elected, so wamekuwa elected under democracy, but akili zao ziko aje? Including hata nini akina Macron.
Okay.
I think ni a few countries like say Germany ndio utapata kuna leaders wenye wana nini, they are up to the grounds, inaitwaje, they are up to responsibility, their task, but the rest of the other group hatuwezi blame ati ni third world countries.
Their task.
It is something that is, ukishajua nini inaitwaje, voting nini yenyu, unawabeba akili hivyo. So the way venye Trump alibeba akili ya nini ya Americans, the same way our politicians wanatubeba ufala.
Lakini unaona venye unasema Unaona venye unasema which one inaweza solve hii remedy ama which one inaweza solve hii situation, inaweza kuwa remedy ya bad governance na pia kuget kushindia tumepata bad leaders. Mi naona we need to scrap kila mtu kuvote kwa sababu tuko so compromised na corruption.
Unataka nani avote? Unataka, ngoja, unataka nani avote?
Wacha nikwambie, ndio vote lazima ukuwe at least umefika form 4 and above, sawa? Kama hujamaliza system, ngoja kwanza, kama hujamaliza system au vote. Number 2, sikia, number 2, na try kusema number 2, yeah.
Kumaanisha tulia, hiyo hata make sense, bro.
Wacha amalize tusikie.
So wacha nisikie.
Sawa.
Nacho usikie, tumekuwa usikie.
Number 2, number 2, lazima ukuwe msesen na ukuange at least na wealth yenye iko in a certain level, sawa? Juu wewe wase wenye wana kakitu, they are very easily compromised na tu 200, unaona? Number 3, ukienda kuvote lazima uko umefanya aptitude test, sawa? Umefanya kama kichwa yako ni mzuri kuwa na logical reasoning. Hata upewe tu pattern ya logical reasoning ibrekiwe naombe rudishe hiyo pattern vizuri. Like tu, are you sane enough to think critically? Because hiyo amplitude test inaweza toa a lot of chaff.
Walai bilai.
Unaona? Kitu kidogo tu kama hiyo, hata si lazima, hata unaweza kosa kusoma, lakini fanya tu amplitude test kama wewe ni mtu uko na akili. Kwa sababu bro, acha nikwambie, unaona kuingia Google hawakupeangi ati kama umefanya sijui Google, sijui kama umesomea nini, umefanya masters Z, unapanga amplitude test ka 45, si ndio? Ma minutes kadhaa 12, unaambiwa chukua hiyo exam, do teke teke.
Yeah, true.
Wanataka tu kuona kama uko na akili. Kusikiza maneno.
Yo.
Kufanya kitu bila kukua coerced na pesa kidogo, 200 nini unaenda kupiga mtu panga.
Sawa.
We are not supposed to let everybody vote. Are we together? We are not supposed to let everybody. Hata kama tusieke feelings, let's use brains. Sawa? Kwa sababu imefika ni mahali we have been letting silly people vote, na because watu wajanja wanakasirika sana wa vote. So juu mseka unaweza kaa uko like, nani huyu anaenda kuvote huyu msee tena? Mi si vote hata, wacha ikae. Aya, wasee ni wajinga.
Wacha ingie.
Juu unaona wase wengi wamefuata huyu msee wakikimbia naye juu ya unga. Unga ugali buda. Na siwezi wa fault. Poverty inakuwaga yenyewe iko juu. I can't. So ndo hatutaki wase pia, si ati tuna msee mwenye hana do. Juu hata mimi naweza kosa do, God forbid.
But Vosti, unajua kidogo tu usiendelee sana.
Sawa.
Ama politician, hata tusiongelea politician. Brother, ukitaka kusell product yako sahi poa, unaendenga nani? Believers. Hawa wase hata wakienda kwa hizi machurch bigi bigi, wanaendanga kwa ma religious places by the way.
Bana.
Hawaanzangi ati sijui ukisema ati sijui ni watu wa mkate.
Zi.
Mtu anajuanga mimi nikitaka kupewa hii area ndaenda mazishi, ndaenda fuatana na mabishop, mafadha, mareverend, ndio nini mambo juu hao wanajua masses.
Mkate imeingilia wapi kwa hii situation?
Mbona wazungukangi na club owners wakitaka kura? Eh? Mbona wazungukangi na watu wa clubs? Si watu wa clubs pia huvuta masses. Mbona wajipatangi kwa bukla pale wako na DJ fulani hapo wanasema, patieni huyu jamaa kura oye.
Wako na kina Mwai.
Wako kwa machachi. Sawa, penye watu wako sane, hawatumii subconscious, wanatumia conscious. Watu wanafikiria na hao ndo wataend up kupatia huyo mtu unasema wachana nao wa mkate wa kuzunguka, au lazima wakue.
Na mkate imedu nini?
Hawa kupewa mkate lazima wakue.
Hebu ngoja umse.
Wait, ngoja acha nimalize point yangu.
Sawa, iza.
Hawa wa mkate lazima wakue hata kuendeaje ama aje.
Hautaongea tena.
Lakini hawa watu wanaendanga kupewa kura na akina nani? Wanaanzanga na watu wenye wanafanya kazi kama madaktari au ni believer mwenye ana believe in Christ.
Believer.
Sawa?
Hiyo story ya believers ni
Mtu anajua Christ anamshow the path.
Na juu na wako na
Sawa? Anajua jaja amemwambia huyu ndio huyu ndio leader.
leader.
Jua nini brother?
Lakini unajua
Psychoanalyzing. Huyu msee ame psychoanalyze wase. Hauangalii tu watu wa the poor peke yake. Even the rich and super rich wamekuwa ndani, wamekuwa ndani.
Wame
Mimi nilikuwa na mamori wananiambia brother, huyu jamaa atatushughulikia, si ni maboy, si ni boy kama sisi, lazima.
sawa.
Au maboy sasa ukienda wakute unasikia pasi alisema Mungu nigga.
Pasi amesema. Pasi amesema. Mi kwanza nakumbuka, wacha ndio nimalizie.
Hebu wacha.
Hebu acha master ongee.
Wacha master ongea bana.
Wong.
Unacheki
Labda ni pasi.
Pasi tupe.
Shezi. Unacheki most of the time vile umesema ati sisi tunafuata leaders because wanatupatia do, si ndio?
Yeah.
But chenye ina affect our common mwananchi ni nini?
Ni poverty.
Ni food. Hizi ni vitu hizi ndogo ndogo.
Keroma.
So if our leaders waja set up the ground so that we don't think about the tumbo, tuanze kufikiria na akili zetu,
Vile tu nilikuwa nakushow before tuanze podcast.
Yeah.
What happens? Inabidi uanze kufuata hiyo unga.
Kweli.
Unaona? And no, more often than not utapata the leaders washajua hivyo. So they'll always use that.
They will use it.
Yeah, they use that every other time.
Buda, kwani ushaijengwa ungani?
Ah, sasa
Amesema story ya believers. Akanikumbusha mzee fulani juzi alikuwa anasema community ati haelewangi church juu ati mnaendaga mnaambiwa kulikuwa na huyu jamaa alitumwa na God akakataa akamezwa na fish. Haya, nipeeni do. Do.
Na wanatoa na wananunua Prado mpya LX 570
Ati story tu ni kuna msee alimeza na fish.
na fish.
Fish ikaenda, alitoa sadaka,
Nipeeni do. Do.
Na wanatoa.
nimwambia story. Na watu wanatoa.
Na watu wanatoa.
Lakini manze mbona tufikiriaga kwa mapasi?
Bro.
Hata si kwa mapasi bro, wacha nikwambie tu kitu.
Ina maziwa.
Unajua hiyo story umeongea imeniwasha kidogo.
Iza tu.
Usiwahi ongelea hao wasee hawana maziwa master. Sawa?
Okay.
Tuongelele kwanza hiyo congregation mzee, inakuanga ya thousands. Tuachie maskini brother. Ukitaka votes hii Kenya enda wapi?
Church. Na kwani
Si church, in religious spaces.
oh, iza.
Sawa?
Hebu acha nikuulize.
In religious spaces.
Lakini
So unataka kuniambia hata kwa religious spaces kuna watu kuna madoctorates, masijui manini manini manini, na the moment sasa washaoneshwa au ni believers wana believe in, okay, sorry to say, mi niko na right ya kusema juu mimi hiyo culture ilinipata, sawa?
zi wacha nikwambie my brother. Unaona? Ni kweli.
So wanakam wana believe in vitu hazi make sense ndio waweze kubelieve kitu.
Mimi nataka nimalizie nikisema hivi.
Manzi, hiyo story ilijamisha jo nyinyi
Mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Mimi nataka nimalizie nikisema hivi. Buda, hizi ma political rallies hu happen wapi?
kwa makanisa,
Ni siku gani?
Ah,
mazishi.
Hapana.
si kwa makanisa. We acha wewe.
Kwa maslums buda. Ni wapi ushaiona caravan ya kina hawa sema politician wameingia hivyo Runda?
More often zinafanyika kwa
Juu huko ni kwao, huko ni kwao, hataki aone mtoi wake akichachisha huko.
Si usikie exactly kwa sababu zi ni kwa sababu huyu mse mwenye ako kwa church, hata kama huyu mse mwenye ako kwa church, mi najua nikaenda sahii church kama Mamlaka, sawa, maliko katikati ya Ruaka na Runda, sawa.
Ni kwa sababu gani? Runda.
Sisi wote ni macongregation, tumekaa hapo hivyo, tumesikia misa, tumemaliza church, tumeenda. The moment tumeenda, caravan ya rally inakuwaga inaenda wapi? Ruaka. Hauoni ikienda Runda.
Yeah.
Unanipata?
Yeah, hata crusade.
So, si wote tumetoka church, hata crusade mingi
Hata crusade.
But unajua kwa nini huko ni area ziko na governance yao, hauwezi ingiza magari za campaign huko, inakwanga hauwezi, utabambwa, utabambwa, hataki kelele.
watu si usikie. So kwa sababu exactly. Hapana, kwa sababu zi kwa nini huwezi na nani na nani na nani, unaona? Kwa sababu anajua ni ujinga mnaniambia.
Unaona huyu mdosi anajigovern, ndio, with or without the government, tulia, with or without the government, huyu msi anaishi Runda
we simsikizane, simwache kushautiana.
Buda, ushaingia Runda?
ako sawa bro,
Kuna kuwaga na campaigns. Wewe umeingia huko mara kadhaa, tumeingia na wewe.
si kadhaa mi ushinda huko.
Wewe tu tumalize hii mambo.
Wacha tumalizie. Pepsodent wanafanyanga activations huko. Nini hawa hiyo si ya watu hii inaitwanga Gertrude,
Gertrude.
Gertrudes iko Modha.
wanashindiaga na campaigns huko Runda. Gertrude itakuja kufanya campaign huku kwenu. Saa hizo kuna kwashioko. Unaona? Watu hiyo wana dedi.
Wanadedi.
Lakini politician anashindiaga hapo kwako, like anakufinyilia tu.
Si anajua huyu mse ni easy ku
Hebu tumalizie hapo juu
Juu na kitu so
hauna ene,
tutashindia hapo.
ndo nilikuwa nasema.
kama una ene utabelieve two words, ndio maana we ni believer,
So achana believers.
si ndio? Hapana, sijaongelea believer wa aina gani.
So tukimaliza hivi, mi nasema hivi majamaa, hebu tu vote wisely.
Yeah man.
Hebu tujifanyieni amplitude test. Si lazima ati ikuwe ni official.
Jo.
Tujifanyie tu, tujicritique. Tuangalie huyu mse alikuwaga MP, mbona aliingia hii? Amefanya 1 2 3, sawa. Score yake inakaaje? Score huyu mse ni hakuna, ni mali duni. Na trust me, tukifanya hivyo tutatoa almost 80% of these people.
Kweli. Wow.
But ni ngumu watoke juu kumbuka pia wako na families pia, na families pia.
Jo.
Lazima wakule na nini na nini.
Jo.
Na pia watu washaonjeshwa kichele tayari. Wewe jua tu grao ya 27 ishaoshwa.
Aisha, watu washalambishwa, watu
Ah,
Isha.
washaweka position,
ishalambishwa kitambo.
Juu
Na sijakula pesa
timetable ishaundwa.
na ndio
campaign this time, man.
Ati hakuna nini?
wanasemanga
Sijakula pesa campaign. Amekula.
Utakula wapi wewe?
milele milele milele.
Hapa sahi, yani hii mwaka sijakula.
Wewe utaikulia wapi master?
Last year nilikula master.
Wanapeanga wasi influential.
Last year nilikula master. Nilikuwa ose ose. Ose ose, we podcast Unspoken Logic jo, kama unataka nini kufandi shughuli.
Z.
Oh, iza.
Z. Hataki pesa ya politician.
Dosi amekataa, dosi amekataa.
Tuko sawa.
Dosi amekataa.
Pesa ya politician hatukuli.
Bosi amesema haiwezi.
Haiwezi, okay.
Ndio tuuze sera mbaya.
Lakini ukitaka kukam kupiga show na sisi iko tu sawa, bora usiuze sera hiyo design, sawa?
So ndio tulikuwa
Yeah
Malizia.
nasema democracy sana sana ikuangi ya the most truthful person. Inakuwaga ni ya ule mse mwenye ana tell their lies better.
man.
Like ule mse mwenye anatusuka fiti ndo mse mwenye waga tunapea. So in as much as people can be gullible in different levels, kwa sababu hakunanga place yenye huwezi oshwa. Mi nimekam kujua kwanza najidaigi mjanja, mimi ni fala ajabu. Like ile kuoshwa nimeoshwa hii Nairobi clean, unaona? So as much as kila msee anaweza kuwa gullible to a certain extent, na feel ni kama intellect itatake someone mwenye ako na intellect kiasi pia kuwadanganya. Not anyone who sheds a tear and then kina madhe washarauka, dhuraku dhuraku wameingia, unaona? So na feel ni kama tukipea wase fulani off kidogo, wamevote enough, inaweza kuwa fiti.
A certain age.
Sasa, age, sana sana ni age na literacy kiasi
Kitu moja. Kuna venye Manasi amesema na wewe kenye ulisema, mi hiyo job mi naweza rushia gava. Wako na do mingi wanaweza fanyia hiyo shughuli ya kupsychoanalyze watu before uende pale, pia kupewa voters.
ya kujivutia.
Wewe nikuulize, unadhania gava inataka kupsychoanalyze mtu na anataka kukuosha?
Wanaangalia ni nani anapewa. So hiyo itai happen, unaona?
Si nilikuwa no,
So nakwambia ni yin yang.
mimi
Hiyo yote ni yin yang, iko balanced. Wanajua at the end of the day watawin.
naomba tu mi naomba hiyo time ya election ikifika, please to save sisi wote.
Yin yao.
Yeah.
Hiyo time kila msee alipie mother yake vacation Mombasa. Wa mother na mabuda wote wajibu wapatane wote Mombasa hiyo siku.
Yeah.
Tafadhali, sasa.
We, majamaa tumefurahia sana. We always thank you, we always appreciate you.
Ama ufiche ID.
Na tunaficha idea ya wazazi. Ukisikia kwanza ukiona budako ako na za bore.
Ameshachochwa kanisani.
Ama mbaye mzinga azime.
Unamshomzae raundi.
Na kumkumbusha ana pesa yake ya pension.
Unapigwa kidole nini?
Majamaa, majamaa, majamaa.
Master.
Tunaweza ongea hadi kesho.
Yo.
Jo.
Nawapenda sana, napenda mafans wetu sana. Na tuna tell a friend to tell a friend, always subscribe, like and share. Sawa? Na kama unasikia una kitu imekushikilia sana na maybe ungetaka tuiseme na tukuibonga kwa comment section.
Kabisa. Yeah man.
Si ndio?
Yeah man.
Na pia big up kwa kila mtu mwenye
Tuko mpaka TikTok.
Na ile nini yetu, ile till number manze.
hutusalimia kwa DM.
Yeah, ile
Oh, buy us a coffee.
Ifanye kazi.
mchango manze, buy us coffee.
Coffee bado iko? Si ndio iko?
Bana, kofi bado iko
Manze
Ifanye kazi.
Jo.
wase wako Bahrain bana.
Yeah man.
Baini coffee. Sasa mwezi toka jo. Unajua sasa ni kaa COVID huko.
Na niliona mliambiwa mjilipie ndege.
Jo.
Bana, hebu sikieni, kujeni vote.
Peace out.
Yeah man.
Peace out.